Alhamdulillahi alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi ilahil alamin Abil Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu zanguni Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa tupo katika miendelezo ambayo inahusiana na zile siku za mwisho, ni kitu gani ambacho kilijiri kwa Waislamu siku za mwisho kabla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kitu gani ambacho kilitokea kwa masahaba? Leo tuna mada yetu ambayo tunaweza tukazungumzia au tukaashiria baadhi ya nukta ambazo ziliweza kutokea kile kipindi ambacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitaka kuondoka duniani. Ukirejea katika vitabu vya tarikh vinaeleza mambo mbalimbali, lakini pamoja na hivyo kuna mambo ambayo tarehe bado imeyabana na kuyaficha mambo hayo. Sijajua ni kitu gani ambacho kimepelekea mpaka leo hii baadhi ya watu kuficha juu ya yale mambo ambayo yalitokea siku kabla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuondoka duniani. Katika maisha yetu ya kawaida, pale mtu ambaye ndiyo kiongozi wa familia au kiongozi wa jamii fulani, bila shaka mtu huyu katika umri wa maisha yake ambayo alikuwa anaishi, wale watu anawatambua vizuri, na ni kawaida ya mtu kama huyu pale anapotaka kuondoka duniani, basi huwa kuna kawaida ya mtu kuacha wosia kwa watu wake, na kama atapatikana mtu muhimu ambaye anaonekana ya kwamba baada ya kuondoka kwangu mtu huyu naweza nikamuacha na akaweza kuendesha familia vizuri jinsi ipasavyo. Haya ni maisha tu ya kawaida. Vipi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Bwana Mtume alituachia wosia au aliondoka tu pasina kutuachia wosia, kiasi ya kwamba akatuacha kana kwamba kondoo ambao hawana mchungaji? Bila shaka kondoo ambao hawana mchungaji wanajulikana, wao ni kazi yao ni kuzurura tu. Kwa akili ya kawaida, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye ndiyo anatambua maslahi zaidi ya wanadamu, bila shaka Bwana Mtume hawezi akaondoka duniani pasina kutuachia nani? Kutuachia wosia. Lakini hili ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili ambayo tungeenda kuizungumzia, je, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pale alipotaka kuondoka duniani alikuwa kwenye nyumba ya nani? Ni mjadala upo baina ya wanazuoni, wengine wakisema ya kwamba baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuzidiwa na maradhi, aliweza kuondoka na kuomba idhini wale wake zake wote ya kwamba atakuwa anaugulizia maradhi yake kwa nyumba ya Bi Aisha. Zipo akwali zinasema hivyo na zingine zinasema alikuwa katika nyumba ya Safia. Lakini swala hili sio muhimu kwetu. Swala letu muhimu ni kitu gani ambacho Bwana Mtume alituachia, au tunaweza tukasema ya kwamba Ni nani wa mwisho yule ambaye alikuwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla ya kuondoka duniani? Ukirejea katika vitabu vya tarikh, kuna riwayati mbalimbali ambazo zinaonyesha kwamba kuna pande takriban mbili. Kuna upande unasema ya kwamba Bwana Mtume pale alipotaka kuondoka duniani, mtu wa mwisho aliyemuona Bwana Mtume alikuwa ni Aisha. Kuna upande mwingine ukasema ya kwamba hapana, mtu wa mwisho yule ambaye alikuwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ni Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi. Kwa sababu ukitizama katika kauli ya kwanza ambaye Ummul Mu'minina Aisha kwa ibara nyingine wanavyomuita, ina ishkalati mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu kuna riwayati ambazo zinapingana zenyewe kwa zenyewe katika upande wake. Zipo zinasema ya kwamba huyo Bi Aisha mwenyewe alikuwa ajiuliza, ashangaa alivyoambiwa Bwana Mtume amekufa tayari amekwisha ondoka duniani, ashangaa, uliza muda gani ameshaondoka duniani. Lakini ukirejea katika upande wa pili ambao tunasema ya kwamba mtu wa mwisho aliyekuwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla ya Bwana Mtume kuondoka duniani alikuwa ni Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi, kama ilivyopokelewa ya kwamba Ka'b al-Ahbar alimuuliza Umar, akasema ya kwamba tulikuwa tumekaa na Umar bin Khattab, akamuuliza ni nani mtu wa mwisho aliyekuwa na Bwana Mtume kabla ya Bwana Mtume kuondoka? Akasema sal Aliya, muuliza Ali. Kwa nini? Kwa sababu Ali ndiye alikuwa karibu na Bwana Mtume kabla ya kuondoka wapi? Kabla ya kuondoka duniani. Si hivyo tu, alikuja kumuuliza vile vile ni kitu gani ambacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituachia. Ni kitu gani ambacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikisema kabla ya kuondoka duniani? Akasema sijui, muulize Ali bin Abi Talib. Kwa nini? Kwa sababu Ali bin Abi Talib ndiyo ambaye alikuwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla ya kuondoka duniani. Kwa hiyo tunatambua ya kwamba pamoja na tofauti ambazo zimepatikana katika vitabu, mtu ambaye alikuwa na Bwana Mtume kabla ya kuondoka duniani alikuwa ni Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi. Na nukta ya pili ambayo tungeweza kuizungumzia ni kwa nini kuna mambo ambayo, ni kwa nini Waislamu leo hii wameficha mambo haya? Ni kwa nini wanaleta riwayati ambazo zinakuja kufifisha baadhi ya mambo? Ni kwa sababu tunarudi katika zile nukta ambazo tuliweza kuziashiria ya kwamba kuna mpango ambao uliandaliwa. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyotaka kuwaachia wasia masahaba zake, kuna wapo ambao walikataa na kuanza kupiga kelele kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpaka inafikia hatua ya Bwana Mtume anawaambia qumu anni, niondokeeni sehemu yangu. Ukitizama watu hawa ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia wamuondokee, watu hawa ndio ambao walikuja na kauli na kusema ya kwamba hasbuna kitabullah, ya kwamba kitabu cha Mwenyezi Mungu kinatutosheleza sisi na wala hatuhitaji wasia wako ewe Mtume. Ukitizama mambo kama haya leo hii, huyu ambaye anasema ya kwamba kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu kinatutosheleza, huyo huyo hicho hicho kitabu ambapo ndani mwake kuna sura za Mwenyezi Mungu ambazo zinapatikana katika Qur'ani hiyo, zinasema ya kwamba msitoe sauti zenu mkiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vipi umekielewa kitabu Kana kwamba unasema ya kwamba hatutaki wosia wowote isipokuwa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kinafanyaje? Kinatosheleza. Na nukta ya tatu ambayo tungependa kuiashiria na kuiangalia ni mazungumzo gani ambayo yalitokea baina ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pale alipokaribia kuondoka duniani. Ukirejea katika historia inatueleza ya kwamba Bibi Fatima kabla ya baba yake kuondoka duniani aliweza kutoa ishara mbili. Ishara ya kwanza aliweza kulia, na vile vile ishara ya pili aliweza kufurahi. Ikafikia hatua mpaka Aisha amuuliza kwamba ni kitu gani ambacho kilikufanya mpaka ukatokewa na hali hizi ambazo zinatustaajabisha sisi kama sisi, kiasi ya kwamba mara ya kwanza tulikiona ukilia, lakini ikapita muda kidogo tukakuona ukiwa katika hali ya furaha. Akawaambia ya kwamba siwezi nikasema siri hii mpaka pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyoondoka duniani, ndipo Bi Fatima Zahra alayha salam alivyoulizwa tena kunako siri gani ambayo ilikuwa imejificha katika mazungumzo yale, akawaambia ya kwamba kitu cha kwanza ambacho kilinifanya mimi niweze kulia baada ya kuwa tumezungumza na baba yangu Mtume Muhammad ni kwamba aliniambia ya kwamba siku zangu, muda wangu wa kuishi duniani umekwisha. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi mimi nitaweza kuondoka duniani, na ndiyo sababu ambayo ilinifanya niweze kulia sana. Na vile vile Bwana Mtume aliniambia ya kwamba watu wa familia ya Bwana Mtume watateseka, na vile vile asema ya kwamba aliniambia ya kwamba Waislamu watakuja kugawanyika makundi mengi mengi kwa sababu ya kitu kidogo ambacho ni uongozi. Hizi ni moja ya sababu ambazo zilinifanya niweze kulia. Lakini katika siri ya pili ambayo ilinifanya niweze kufurahi baada ya Bwana Mtume kuzungumza na mimi ni kwamba alinibashiria na kuniambia ya kwamba baada ya kuondoka mimi Bwana Mtume Muhammad, basi tambua ya kwamba wewe mwanangu, mtu ambaye atafatia ni wewe mwanangu Fatima Zahra alayha salam. Kwa hiyo amwambia kwamba na wewe ndiyo sayyidatu nisa'il alamin, wewe ndiyo mbora wa wanawake wote ulimwenguni, na hii ndiyo sababu ambayo iliweza kunifanya mimi nikaweza kufurahi. Ndugu zanguni Waislamu, ikiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyojiwa na Jibrail na kuambiwa maneno haya, huku akimwambia Bi Fatima Zahra alayha salam na kumbashiria ya kwamba yeye ndiyo mtu wa kwanza kukutana na Bwana Mtume Muhammad katika watu wa nyumbani kwake, yawaje Bwana Mtume asiambiwe kunako maslahi ya umma ni kitu gani ambacho kitajiri baada ya kuondoka kwako? Bila shaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasimama na kazi ya kutoa wosia baada ya watu wote kugoma, baada ya baadhi ya masahaba kugoma kunako wosia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walivyobaki watu wa Bani Hashim, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawachia wosia huo, na moja ya mambo ambayo aliwaachia ni kunako maimamu. Uongozi unatakiwa uende kwa nani baada ya kuondoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili Waislamu wasije wakawa kama makundi ya kondoo, makundi ambayo hayana mchungaji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.